Watch out and get ready to move your feet. Wherever you are, you will be a part of it. Get ready. So get ready.
Simulizi Zinaishi. Langu jina naitwa Mnete The Son, nikiwa sambamba kabisa na Omari Zongo ambaye ndiye mtunzi wa simulizi hii kutoka Simulizi Zinaishi. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Karibu sana. Watoto wa mama ntilie. Ukifika usiache kitu, sema vyote vya kweli kutuhusu. Waambie sisi ndio wale watoto waliotusoma kwenye kitabu cha mama ntilie. Waambie kwa sasa tumekuwa wakubwa na wazazi wetu tulishawazika kitambo tu kwa sababu ya kukosa pesa za kuwatibia. Wajulishe kuwa mioyo yetu safi na wala hailaumu bahati yao njema, bali inapambana kila leo kuzika hizi habari zetu mbaya. Ukifika waambie sisi sio wale wa kuitikia tawile tawile kwenye vilinge vya waganga, bali sisi majibu yetu ni amina ama inshallah kwenye nyumba za ibada. Waambie hatujawahi kuridhishwa na umasikini tulio nao, na ndio maana ndoana ya kuvua ukwasi tunairusha kwenye kila bahati ya kazi. Waambie kuchagua kazi sio desturi yenye unasaba na sisi. Waambie kama utofauti wetu na wao unatokana na sisi na wao kusoma shule tofauti, basi juhudi zetu kwa sasa tutawasomesha watoto wetu kwenye shule zao ili waje pambana fea na watoto wao. Ukifika usiache kusema ulichokiona na kukisikia, maana hakuna tunachoweza kuficha, hali zetu zinatuweka wazi muda wote. Waambie sisi sio kama hatujawahi kujaribu kuweka akiba kwa ajili ya kesho yetu, ila ukata unatuweka karibu na bahati mbaya ya kuumwa na majanga mengine yanayotugharimu kila siku akiba zetu. Wafahamishe wafahamu kuwa maisha yao tunayasoma vitabuni na kuyatamani, na kama inawapendeza watupe mbinu na sisi tuwe kama wao. Usiache kusema ukweli wa kwamba tunafanya kazi pengine kuliko wao, tuna akili kuliko zao, tuna karma na uwezo ambao wao hawana, lakini tushaviondoa vitu hivyo kwenye orodha ya vitu vya maana kwetu. Tumegundua kwamba dunia kitu cha maana ni hizi bahati walizonazo. Wajulishe wajue kwamba kwenye vitabu vya mitaala yetu tunawafundisha watoto wetu umuhimu wa kuwa na pesa kwenye maisha haya ya chini ya jua. Tunawaambia waache mambo yote na juhudi zao wawekeze kwenye namna ya kuwa tajiri. Tunawasisitiza daima kuwa pesa ndiyo jibu la kila swali katika dunia yetu hii yenye maswali magumu yanayojizalisha kila unapofumbua macho asubuhi. Waambie kwenye jamii yetu tumetangaza uadui na yeyote anayesema kwamba pesa sio kila kitu. Wakitaka kujua labda shida yetu kubwa ni nini, waambie pesa, lakini sio za kupewa bure, maana gharama ya kupewa vya bure imetufikisha hapa tulipo sasa. Waambie tunatafuta kwa jasho, machozi na damu, na faraja yetu ni kufa tukiwa tunatafuta pesa. Waambie wasijali, wote tukiwa matajiri, hoteli za nyota 5 zitaongezeka, kwa hiyo hatutajazana kwenye hizo chache zilizopo. Waambie tutashiriki karama ya utajiri pamoja nao na tutayaishi maisha wanayoishi wao. Waambie namna pekee ya kutuzuia tusiwe kama wao ni kutuua tu. Waambie leo ndio ile kesho tuliyokuwa tunaisubiri jana, hivyo Hatuisubiri kesho nyingine, tupo hapa tukisubiri majibu ya muda mrefu tuliyokuwa tukiyangoja. Waambie ule muda tuliotumia kulaumu kwa kuzaliwa kwenye umasikini kwa sasa haupo tena. Tunapambana kutimiza ndoto za wazazi wetu. Waambie tumeshtuka na tunawaombea heri wazee wetu waliotangulia. Kwetu sio laana wala mizimu, ni watakatifu tu kama walivyo wa kwao. Waambie zaidi ya Mungu mmoja hakuna mwingine ambaye tumaini letu. Tunakesha tukimwomba yeye atuondolee laana ya umasikini. Ukifika waambie hata niliyosahau kukwambia waambie. Langu jina naitwa Mnete The Son, nikiwa sambamba kabisa na Omari Zongo ambaye ndiye mtunzi wa simulizi hii kutoka Simulizi Zinaishi. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0715 303135. Simulizi Zinaishi. Mpaka wakati mwingine, asante.